Bwana asifiwe. Karibu sana kwenye hiki kipindi cha Nguvu ya Injili. Mimi mchungaji Festo Njanwe kutoka Shalom Gospel Church. Nasema siku ya leo ni siku ya ajabu. Tunataka kulisikiza neno la Mungu kama ilivyokuwa last week. Na nataka siku ya leo bado kufuatilia lile neno ambalo tulikuwa tunaonya kwa makini kuona kwamba watu walistahili kujitenga na tamaa ya dunia hii. Watu lazima tuwe makini, manake hivi vitu vyote vya ulimwengu vitaondoka. Biblia inasema kwamba mbingu na nchi itaisha, lakini neno la Mungu litabaki. Kwa hivyo unaona kwamba shetani kila wakati amekuwa akileta watu wa Mungu na kuharibu na kucompromise standard ya watu wa Mungu, kwa sababu anataka kuharibu uzuri na unyofu na concentration ya mioyo ya watu na Mungu. Lakini siku ya leo nataka tuwe makini, tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Hiyo ni statement ya ajabu sana. Sio kwamba unaisikia mara ya kwanza, ninajua umeisikia mara nyingi. Lakini kitu nataka siku ya leo pia ni kuchukua tafakari ya hiyo statement, tuangalie kwamba wakati mwingine huwa ni sehemu ya mambo ambayo huwa yanasonga concentration yetu kwa kile ambacho tulichokisikia. Kwa sababu tunapoona siku za Eliya in 1 Kings chapter 18, Eliya anasema, kwani tutakaa katikati ya mambo mawili mpaka lini? Let it be clear. Kama Mungu Baba wa Yakobo, Baba wa Israel, Baba wa Isaac na Abraham ndiye Mungu, hebu tujue leo, hebu Israeli iamue leo. Na kama Baali ndiyo Mungu, hebu ijulikane. Na kwa sababu ya ile zili ya Mungu, ile uchungu aliyokuwa nayo, alisema nitafunga miaka 3, nitakesha mbele za Mungu nikiomba. Ninataka Ahabu mfalme wa Israeli ajue kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyetoa Israeli katika nchi ya utumwa akawaleta katika nchi ya ahadi. Let it be known, let it be clear, Mungu ni yupi? Haiwezekani Israeli igeukie Baali na kuabudu Mungu wa kigeni, na kuna Mungu wa kweli aliyowaokoa. Siku ya leo tunaona hapa pia neno la Mungu, Yesu ndiye anasema haya maneno ya kwamba mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Aidha atampenda mmoja amchukie mwingine, ama atatoa muda wake mwingi kwa yule mmoja aache mwingine. Hauwezi kutumikia Mungu na mali. Sasa mimi nashangaa hivi, kumbe neno la Mungu linaweka mali na vitu vya dunia kwa nafasi ya kushindana na nafasi ya Mungu katika moyo wa Mkristo. Ya kwamba katika moyo wako, as the Bible also says kwamba love your God with all your heart, with all your mind and all your soul. Tumikia Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote na akili zako zote. Hiyo ndiyo neno la Mungu, hiyo ndiyo amri ya Mungu, hiyo ndiyo ina summarize the law and Moses. Yale yote yenye Musa aliandika katika amri na manabii inakuwa summarized katika hilo neno kwamba tumpende Mungu na mioyo yetu yote na akili zetu zote na mawazo yetu yote hata na nguvu zetu zote. Na chochote tunachokifanya katika haya maisha tukifanye kwa kumtukuza Jehova na Jehova pekee. Na Yesu anakuja anapatia hili changamoto kwa kanisa, anasema kwamba huwezi kutumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi na pesa na mali na vitu vya dunia, hivi kwamba hivi vitu vimeinuliwa na shetani amevitumia siku zote kama bait Ya kujaribu kucompromise nafasi ya mtu, ya devotion ya moyo wa mtu na Mungu. Ndio Paulo siku zote alikuwa anasema ulimwengu umesulubiwa kwangu, vitu vya dunia vimesulubiwa kwangu. Ninapoona vitu ninavyoviona duniani ninaviona kama kitu bure. Dunia pia ikitafakari na kuona maisha yangu haioni kitu, kwa sababu kwamba he wanted to focus on the Lord. Anasema kwamba Daudi anasema kama ayala amtamanivyo maji akiwa jangwani, ndivyo nafsi yangu inavyomuonea shauku Bwana. Kwa hivyo alikuwa moyo wake uko focused kwa Mungu na Mungu pekee. Anasema kitu kimoja nimekiomba na hicho nitakiishi nikikitafuta, kwamba siku zote nikae ndani ya nyumba ya Mungu nikitazama na nikifurahia uzuri wa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa focus ya moyo wake. Anasema sitaki kitu kingine kije kika compromise ile devotion, ile kujitolea kwangu kwa Jehova. Ndio Yesu anaonya kanisa, anasema kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia pesa pale pale unatumikia Mungu. You must choose today whom you want to serve. Ndio Eliya pia anaambia wana wa Israeli, anasema leo hebu ijulikane ni Mungu gani ambaye ni Mungu. Kama ni Mungu aliyetutoa Misri, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abraham, kama huyo ndio tutaabudu, basi hebu awe Mungu. Na kama Baali ndiyo Mungu, basi hebu iamuliwe ni Mungu. Unakumbuka hayo maamuzi pia anafanya na Yoshua. Akasema siku nyingi mumemsumbua Mungu, hebu leo kila mtu aamue kama atamtumikia Mungu. Ila mimi siku ya leo siwezi kufanya msaha. Siwezi kufanya msaha na maamuzi yangu. Mkikataa niko tayari kwenda na nyumba yangu. Anasema mimi na nyumba yangu nimefanya maamuzi ya kumtumikia Bwana. Because we must know, it must be clear kwamba wewe ni nini unachokitafuta. Paulo anamwambia Timothy anapomshauri katika maandiko, anasema kwamba unajua imani yangu, unajua fundisho langu, unajua makusudi yangu kwa huduma, unajua my purpose in the ministry, unajua ninapohudumu, ninaposema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ninatafuta nini. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba lazima uelewe. Anaonya kanisa la Wafilipi. Anasema kama nilivyowaonya. Hebu turudie kitabu hilo neno kidogo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Paulo anaonya hilo kanisa kwa sababu ya ile kukosa focus kwa Mungu. Paulo analionya hili kanisa la Wafilipi. Verse 17 anasema hivi, brethren, join in following my example and observe those who walk according to the pattern you have seen in us. For many walk, of whom I have often told you and now tell you, even weeping, that they are enemies of the cross of Christ. Paulo anasema tuna pattern, kuna mwenendo ambao tumeweka kama mfano tulipokuwa tunahubiri. Anasema ndugu zangu, niliwaonya na ninarudia ya kwamba mtufuate na mfuate mfano kama tulioweka, na mfuate wale wanaotembea katika mfano ule. Maana anasema kwa sababu wengi wanatembea ambao niliwaonya, sasa hivi sasa ninawaonya, narudia ninaonya, nikilia, nikitoa machozi. Manake hata baada ya kuwaonya bado mnawafuata. Sasa hivi ninalia machozi, wao ni adui wa msalaba wa Kristo. Verse 19 inasema, whose end is destruction and whose God is their appetite. They are in the ministry. Paulo anaandika hii barua akiwa gerezani Kaisaria. Anasikia uchungu, anaonya watoto aliowazaa. Anasema niko confident katika maisha yenu ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ndani mwenu atakuja kuikamilisha. But I warn you, kama vile niliwaonya pale mwanzo, sasa hivi sasa niko gerezani jameni, kama baba nina uchungu na ninawaonya nikitoa machozi ya kwamba wengi ni adui wa msalaba wa Kristo. Mungu wao ni tamaa yao, but they are in the ministry serving. Follow those people ambao wana msingi na mfano kama tuliouweka, wanafuata pattern kama tuliouweka tulipokuwa pale. Fuata hao.
Maana ninarudia kuwaonya kwa sababu nilipowaonya ni kama hamsikii. Wengi ni adui wa msalaba wa Kristo. Mungu wao ni tamaa yao. Wanajitukuza katika fedheha. They glory in their shame. They are in the ministry. Hili ndiyo jambo la ajabu. Biblia inasema you cannot serve God and mammon. Huwezi kutumikia Mungu na pale pale unatumikia vitu vya dunia hii. You must choose the direction you want to follow as a person whom one day unatamani kumuona Mungu. Kwa sababu yeye aliyesema yuaje kwa kweli atakuja kulichukua kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi. Yeye ni Mungu, yeye ni wa kweli, yeye ni mwaminifu. Biblia inasema the whose glory is in their shame, who set their mind on earthly things. Mioyo yao, akili yao, mawazo yao yako kwa vitu vya dunia. Anawaonya kwa ajili ya wale watu, manake wote pia walikuwa kwa huduma kanisa. Hivi bibi, watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu wao ni tumbo zao. Kama kwa kweli mtu anaye Mungu anako kwa huduma, lakini Mungu wake ni tumbo yake, kwa kweli ukimfuata utaishia wapi? Paulo anasema follow me because I follow Christ. Nifuateni mimi maanake ninamfuata Yesu. Nifuateni mimi maana ninajua nimechukua nyayo za Yesu. Biblia inasema if a blind man will lead a blind man, they will both fall in the pit. Kama kipofu atafuata kipofu, mwisho yake wote wataanguka kwenye shimo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu wao ni tumbo yao. Wanajitukuza katika fedheha, wanajitukuza katika vitu vya dunia hii. We must know whom we believe. Biblia inasema kwamba huwezi kumpenda Mungu na kupenda fedha wakati mmoja. Yesu Kristo alipokuwa anaeleza the parable of the sower, mfano alioutoa wa mpanzi. Biblia inasema kwamba mpanzi akapanda mbegu, zingine zikaanguka kwa mchanga mzuri, zingine zikaanguka kwenye mwamba. Lakini kuna eneo moja ambalo nataka pia kukurifaa ya kwamba kuna mbegu iliyoanguka kwenye miba. Na akaelezea akasema kwamba ile mbegu iliyoanguka kwenye miba ni wale watu wenye huwa wanalisikia neno la Mungu linaingia, lakini sasa linapokuwa linakuwa, wale watu, ile mbegu inapokuwa inanyonywa, inafinywa na miba, na anasema inanyonywa na tamaa ya mali na shughuli za ulimwengu. Na ile mbegu ingawa haifi, inabaki kama ipo, lakini haizai matunda. Kwa hivyo kunao Wakristo wengi katika huduma wanatumikia Mungu, maisha yao ni kama mbegu iliyo katikati ya mwiba, siku zote imesongwa na shughuli za ulimwengu, siku zote imesongwa na mahitaji ya kila siku. Kwa kweli, as I have told you before, na hata sasa ninarudia, until Christ come, mahitaji yataendelea kuwepo na shughuli zitaendelea kuweko na mambo yataendelea kutusonga. Lakini Biblia inasema when sin increase, the grace of God much more increase. Wakati mambo haya yataendelea kutusonga, bado Mungu atatupa neema ya kutosha ya kutusaidia kuwa imara na kuwa stable katikati ya mazingira magumu hayo. Watu wa Mungu, kama neno la Mungu linavyosema katika Hebrews chapter 12 kwamba set your eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Bwana, Biblia inasema kwamba ekea, kasia macho yako kwa Yesu, maana Yesu ndiyo mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Hata katikati ya mazingira haya magumu, Biblia inasema yeye ametuhakikishia. Anasema kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ndani mwetu ni mwaminifu, ana uwezo wa kutusaidia mpaka mwisho. Hebu tukazie macho yetu kwa Yesu. Tusikubali kusongwa na shughuli na vitu vya dunia hii. You cannot serve God and serve mammon. Nataka kumalizia hili neno in verse 20 inasema, for your citizenship is in heaven, from which also we eagerly await a savior, the Lord Jesus Christ, who will transform the body of our humble state into conformity with the body of his glory, by exertion of power that he has even to subject all things to himself.
Bwana asifiwe. Biblia inasema uraia wetu uko mbinguni, na huko ndio tunatazamia Bwana Yesu siku zote. Let our eyes focus in heaven. Hebu macho yetu ikazie mbingu, maanake hatuwezi ku afford baada ya kukaa kanisani siku zote tuweze kukosa kusudi. Biblia inasema kazi ya kila mtu itapitishwa kwenye moto. Kazi yako ikiungua utapata hasara, na kazi yako ikisimama utapata thawabu. Tutumikie Mungu kama watu ambao tunangojea siku huyo ambayo Bwana Yesu ameiahidi, maanake atakuja karibuni kulichukua kanisa. Karibu sana watu wa Mungu. May God bless you. Injili hii inapatikana kila Jumamosi saa 10. Karibu sana kwenye Pendo TV. Karibu sana. Let us pray. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Umejionyesha kuwa mwaminifu kwa watu wako. Siku zote umeendelea kutujenga na kutuimarisha sisi ambao tulikuja kanisani ili tukutumikie. Endelea kuimarisha kanisa, endelea kusimamisha watu wa Mungu, endelea kutuonya kwa sababu wewe ndiyo Mungu wetu, ili siku moja tuweze kusimama tukiwa wakamilifu mbele za Mungu. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikiza. Asante kwa sababu utaendelea kutubariki. Asante kwa sababu utaendelea kutufanikisha hata katika hiki kipindi, ili Bwana tuendelee kunena sauti yako katika kizazi hiki. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. May God bless you. Karibuni sana.